Yes. In fact, naarifiwa na mwalimu wa KUPPET, president wa KUPPET, kwamba we've actually moved from 30,000 now, as at today, there are 54,000 new teachers. Asante sana for that information. Kwa hivyo, we have to make the difference. Ushuru, ukiniuliza, hata nikiuliza mtu yeyote hapa, atasema hatupendi kulipa ushuru. Globally, the world over, everybody will say hii mambo ya tax ni ngumu. But hakuna taifa ambalo linaweza kuenda mbele bila wenyeji wa taifa hilo kulipa ushuru. Mimi nilikuwa waziri wa fedha. Nafahamu haya. Hauwezi ukajenga barabara ambazo tunauliza bila sisi kulipa ushuru. Mshahara wa hao walimu tunataka tuajiri, ni lazima sisi tuwalipe kutoka kwa ushuru wetu na watoto wetu wasome. Hatuwezi kopa pesa za kulipa mshahara za walimu. It is not possible. Ukiona wanakopa pesa ya kulipa mshahara, basi hiyo taifa iko bankrupt. Kwa hivyo sisi kama Wakenya nawasihi tu kwamba kwa muda tutakuwa na uchungu kidogo hapa na pale, lakini hatimaye tutajisimamia na maisha yetu yatakuwa tofauti. Na kwa sababu Kenya ni demokrasia, jamaa wanaweza kimbia hapa na pale, waseme, wazungumuze, lakini ukweli wa mambo sasa ni kwamba kura ziliisha. Tunatarajia 2027 na sisi tufanye development, na ndugu zetu ambao wamenena hapa vile wamenena, tuje pamoja kuhambane. Kuhambane. Tunataka footprint yetu tukienda 2027 kwa kisiasa, kwa serikali, footprint yetu iwe kubwa. Na tena tunataka sauti yetu iwe more united than ever before. So I extend that olive branch and that open door policy to my colleagues in the political realm who may not be within the Kenya Kwanza bracket. We extend a hand of friendship. Come, let us work together, let us unite, let us build our nation, let us build our region, and let us not waste time in politics that will not change anything at this stage. It will not happen. It will not happen. Ndugu yetu hao wengine wanazidi kusema, oh, namna gani, namna gani. Mimi niliwahi kutembea na Uhuru, tukaenda na yeye Nigeria, tukakutana.